Mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Huyu mrembo wa kijiji ni nani na kwa nini simulizi hii inaitwa Mrembo wa Kijiji? Basi tuungane pamoja katika utamu mwanzo mwisho katika simulizi hii, na nakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye sehemu ya kwanza ya Mrembo wa Kijiji. Ilikuwa asubuhi saa 1. Mlango uligongwa nyumbani kwa Mzee Nghomo. Lakini hodi hiyo Mzee Nghomo hakuweza kuisikia kwa sababu alikuwa bado amelala na usingizi mzito ukiwa bado umeganda. Hodi hiyo aliisikia ni mkewe, ambapo naye aliposikia mlango ukigongwa aliamua pale kumwamsha mumewe. Mzee Nghomo alikurupuka kutoka usingizini. Kuna mtu anagonga, nenda kamsikilize, alisema mke wa Mzee Nghomo. Ni nani tena ananisumbua asubuhi yote hii? Alihoji Mzee Nghomo huku akionekana kukerwa na kitendo cha kugongewa mlango asubuhi. Lakini yote kwa yote aliamka akaenda kufungua mlango ambapo alikutana uso kwa uso na Mzee Malekela, mjumbe wa nyumba kumi kijijini hapo. Mzee huyo hakuwa peke yake, bali aliambatana na mzee ambaye alionekana ni mgeni machoni mwa Mzee Nghomo. Habari ya asubuhi ndugu zanguni, alisema Mzee Nghomo huku akiwapa mkono wazee hao waliodamkia nyumbani kwake. Salama tu. Ah, samahani kwa kukatisha usingizi wako Bwana Nghomo, ila siku zote wahenga walisema mguu uliotoka sio sawa na ule uliokaa sehemu moja, alisema Mzee Malekela huku akitabasamu. Mzee Nghomo alipoyasikia maneno hayo alicheka kidogo, kisha akajibu, ni kweli kabisa, na kwa maana hiyo ngojeni basi nitoe vigoda nje tukae ili tuzungumze vizuri, maana ujio huu huenda ukawa na kitu. Alipokwisha kusema hayo, Mzee Nghomo alizama ndani na punde si punde akatoka nje na vigoda vitatu. Kigoda kimoja alimpa mgeni yule ambaye hakumtambua, kigoda kingine akampa Mzee Malekela na kimoja akakikalia yeye mwenyewe. Ehe, leta maneno sasa, punde aliongeza kusema Mzee Nghomo baada ya kuhakikisha tayari wote wamekaa. Mzee Malekela jambo la kwanza alilolifanya alimtambulisha mgeni huyo aliyeambatana naye, kisha akaingia kwenye suala la msingi lililowaleta. Suala lenyewe ni kutaka kumuoa binti wa Mzee Nghomo, mrembo Chaudele, binti aliyejaliwa uzuri kuliko hata jina lenyewe. Kutokana na uzuri aliyokuwa nao Chaudele, alimfanya mzee huyo mwenyewe kutambua kwamba hapo kweli kuna mtoto. Lakini uzuri aliyokuwa nao Chaudele ilimfanya kupendwa na wavulana wengi kijijini katika kijiji hicho ambacho walichokuwa wanaishi, kijiji cha Ndaulaike. Lakini licha ya Chaudele kupendwa, ila bado alionyesha ugumu kuwakubalia wanaume wa kijiji hicho. Kila kijana aliyejigonga kwake alimtolea nje. Wengine walidiliki kabisa kuwatumia marafiki zake ili wamshawishi Chaudele, ila bado Chaudele alibaki na msimamo wake. Hatimaye asubuhi ya siku hiyo anajitokeza mgeni, analeta barua kama kishika uchumba kwa Mzee Nghomo ili binti yake aolewe. Siku zote mzee mwenzangu, ukiona jogoo anawika basi ujue muda wowote Anafaa kuwa natetea, alisema mzee Malekela akimuasa mzee Ng'omo. Una maana gani Malekela? Aliuliza mzee Ng'omo kwa taharuki, akionekana kutouelewa msamiati wa mzee mwenzake. Malekela aliangua kicheko kidogo, kisha akachomoa bahasha kwenye mfuko wa koti lake na kumkabidhi mzee huyo. Baada ya mzee Ng'omo kupokea bahasha hiyo, Malekela aliongeza kusema, mzee mwenzangu, sisi tumekuja kwako kutaka mke. Kama nilivyokuambia hapo awali, huyu ni mzee Bidobido, ni mdogo wake mzee J ambaye ndiye mwenye kijana anayetaka kumuoa binti yako. Nadhani utajiuliza kwa nini hajaja mzee mwenyewe. Mzee J. Mzee J amesafiri kidogo, hivyo akamuomba mdogo wake amsimamie nafasi yake akishirikiana na mimi. Ndiyo tumekuja sasa, alisema mzee Malekela. Wakati huo wote mzee Ng'omo alikaa kimya akimsikiliza kwa umakini. Mara baada mzee Malekela kuhitimisha maelezo yake yale, mzee Ng'omo naye alisema akianza kwa kushusha pumzi ndefu, asanteni sana, asanteni kwa ujio wenu. Nafikiri muuaji ni yule kijana Chitemo, hakuna mwingine, si ndio? Ni huyo huyo, alijibu mzee Malekela kwa tabasamu bashasha. Sawa, mnaweza kwenda. Wiki ijayo njooni mchukue majibu yenu, aliongeza kusema mzee Ng'omo. Mazungumzo yakawa yamefikia tamati. Walipeana mikono na kisha kila mmoja kushika 50 zake. Mzee Ng'omo alirudi ndani. Alipofika chumbani alicheka kidogo, halafu akasema, unajua mke wangu, duniani kila siku vituko haviishi. Kwa nini mume wangu? Alihoji Bi Samweza, mkewe mzee Ng'omo. Ng'omo alikaa kimya kidogo kisha akajibu, nimepewa kishika uchumba cha Chaudele kutoka kwa mzee J. Kijana wake anamtaka kumuoa Chaudele. Bi Samweza aliposikia maneno hayo alishtuka. Alishtuka. Kwa hamaki pia akahoji, Chitemo amuoe Chaudele? Ah, hapana. Hilo ni jambo lisilowezekana hata kidogo. Kwanza nasikia mtu mwenyewe jogoo hapandi mtungi. Sio rahisi mume wangu. Mama Chaudele, punguza maneno bwana. Kumekucha, watoto tayari wameamka, mzee Ng'omo alimwambia mkewe baada ya kuona tayari Bi Samweza kachafukwa kweli kweli. Yote shauri ya kusikia kuwa Chitemo anamtaka binti yake. Lakini licha ya mzee Ng'omo kumtaka mkewe apunguze lugha mbaya, ila bado Bi Samweza aliendelea kuongea. Na mwisho wa yote mzee Ng'omo aliongeza kusema, Mama Chaudele, mimi sioni haja ya wewe kuongea sana. Barua hii imeletwa. Pesa hizi kama kishika uchumba, sisi tunakula na mwanetu haolewi. Chaudele sio wa kuolewa kijijini. Huyu binti wa kuolewa mjini na mwanaume mwenye pesa na magari ebo. Hayo ndiyo maneno mme wangu, alikazia Bi Samweza, na wote wakatabasamu. Wakati huo upande wa pili alionekana kijana Chitemo akielekea shambani. Akiwa njiani, ghafla akaguswa bega. Haraka akageuka kumuona Pili. Pili aliangua kicheko kisha akasema, Chitemo, mwanaume mzima unaogopa? Chitemo hakujibu, alikaa kimya huku akimkodolea macho. Pili alishangaa na kujiuliza, mbona kaninunia? Kabla hajapata jibu, Chitemo alifungua kinywa chake na kisha kusema, Pili, naomba usinifuatilie, achana na mimi kabisa. Maneno hayo yalimshtua sana Pili, Kwani hata mara moja haijawahi tokea kuambiwa maneno hayo na Chitemo. Hivyo hakutaka kukubaliana haraka na maneno hayo. Kwa nini Chitemo? Au kisa nimekushtua mpenzi wangu? Basi naomba unisamee kama nimekukosea. Sitaki ombi lako. Naomba unielewe we dada. Mbona hivyo lakini? Sikutaki, sikupendi. Popote pale utakaponiona, nione kama kituo cha polisi. La sivyo, ukiendelea nikiganda nitakufanya kitu kibaya. Aliongeza kusema Chitemo, kisha akaondoka zake. Pili alionekana kutokiamini kile alichokisikia. Machozi yalimtoka. Ukweli alimpenda sana Chitemo, na alitambua fika Chitemo ndiye mtu pekee ambaye angemuoa achilia mbali kumtoa bikira yake. Hapana, lazima nijue ni kipi hasa kilichompa ujasiri Chitemo kuniambia maneno haya, alijisemea Pili, ambapo aliamua kuchukua uamuzi wa kumkimbilia Chitemo. Alipomfikia alisema huku akiangua kilio, Chitemo, mbona unachezea hisia zangu? Unajua bado sijaelewa kile ulichokizungumza. Nimekukosea nini mimi? Unataka nirudie kuongea ili unielewe? Alihoji Chitemo kwa sauti kali. Pili hakujibu, aliishia kulia tu huku akisema, nakupenda sana Chitemo wangu, naomba usiniache Chitemo. Kumbuka wakati nakupa mwili wangu ufanye utakavyo, uliniahidi kuwa hutoniacha na utanioa. Chitemo hakujali chozi la Pili, zaidi aliangua kicheko kisha akasema, unanipenda? Sawa, lakini mimi sikupendi. Ninayempenda ni mmoja tu hapa kijijini, sio mwingine, ni Chaudele, mrembo wa kijiji. Pili, light kama ungelikuwa mzuri kama Chaudele ningekuoa, lakini tatizo lako ni moja tu, huna uzuri wowote wa kukuweka ndani. Mwanamke gani hata nguo ya ndani kufua mara moja kwa mwezi? Ka Chitemo, kweli unanitusi kiasi hicho? Leo hii mimi nimekuwa mchafu kwako, sikufai? Alihoji Pili kwa sauti ya kilio. Chitemo hakujali, aliondoka zake huku nyuma akimwacha Pili akimsindikiza kwa macho, mikono ikiwa kichwani, ilhali paji la uso wake likiwa limetapakaa machozi, chozi la huba alilomwaga shauri ya mapenzi. Rasmi Chitemo akawa amevunja uhusiano wa kimapenzi na binti huyo aliyempenda kwa dhati. Alijinadi mtaani kuwa anachotaka ni kuvunja rekodi ya kijiji kwa kumuoa mrembo Chaudele baada ya vijana wengi kumshindwa hata kumsimamisha. Habari hiyo ilizagaa kijijini kote. Wakati huo akitangaza vita kwa kijana yeyote yule atakayethubutu kusimama naye. Hakuna namna, nitakula naye sahani moja kijana yeyote nitakayemuona.
Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale nani kale ka subscribe kakengele ngaranganja na kenyewe kanasema ngaranganja Udambwi Media. Ere na kesho tena.